Donc hatutasema mingi, tuna vraiment tutasoutenir jeunesse yetu mpaka kumwisho. Mimi naitwa Dr. Juma, niko candidat à la députation provinciale numéro 11. Naomba mnisoutenir.
Fizi oye! Fizi. Alors, jimodaki penda bajene enele wakati ya bajene twapashe soutenir bajene, wajene waendelee mbele. Nilijua hii timu pa Bukavu, nadhani wakubwa wao walikuwa wakaja kutuona wakati wako Bukavu, na wanajua kidogo yenye tulifanya. Hii tunafanyaka kule kwetu Bukavu, tuko na FC Emo na tunaisoutenir kwa ile kidogo yetu tuko nayo, na aussi FC Mboko Sport walikuwa Bukavu, wanajua nini tulifanya, sababu tunapenda sport, tunapenda jeunesse ya kwetu iendelee. Jeunesse oye! Jeunesse oye! Tutafanya yote ile iwezekanayo kusudi jeunesse yetu ya Fizi, jeunesse yetu ya Sud Kivu wajue kama Fizi tuko nako sport, na ile tutaifanya. Huko ndugu bwana nipatia malalamiko juu ya kiwanja ya Katanga. Haiko vile baba. Tukasema kisi mzee balimuita yeye ni Magufuli. Na shie tuko ideolojia ya Magufuli. Ni kila mwaka kadogo kadogo.
Ite chose fait faite. Sport oye! Tunaitwa Association Subiri Muujiza Wako. Tuko financé na Excellence mama wa mama asemaki Bizomonga me FCCPPRD viva! Sport oye! Baraka oye! Fizi oye! Subiri! Subiri!
Asante sana. Okay. Okay, tunamaliza. Tunafanya hivi kama utaratibu. Tunaita wajoueur ba FC équipe gani ile? Haraka sana. Mpige go.
Ka ule medani chimbe
Sur deux joueurs que je n'ai reçus. Mais je connais ça. Je sais que tu es connu. Je ne vous garde quand même. J'ai quitté les autres équipes, mais moi je ne voulais pas me gagner au trophée. Na mnakulilia ukweli. Silikuwa napenda mganye trophée. Silikuwa napenda muganye trophée. Mimi nilifuata, nilikuwa napenda muganye trophée. Kusema ça je le dis avec un cœur ouvert. C'est wako parce que moi atakosa mimi nitapata. Ni vote gani? Kama mnavota mimi wote na safa. Il y a pas problème. Ah ah. Kamata mafoto, kamata mafoto. Nani
Jambo mtangazaji.
Unakuwa mgombea kwenye ubunge katika tarafa la Fizi. Leo umeweza kupatikana katika uwanja wa Maendeleo. Nataka kujua ulikuja kufanya nini hapa katika uwanja wa Maendeleo?
Nilikuja hapa katika uwanja wa Maendeleo ilikuwa kusupport wa jeune, sababu kwa huu muhula utakuwa muhula wa jeune, wa jeune ambao wanajitolea kufanya kazi, kucheza mpira, na ndio ile tukasema tuje hapa, tuje tuangalie gisi wa jeune wa Fizi wanacheza mpira na wanaonesha talent zao kwa population yote ya Fizi na kwa population yote ya Sud Kivu en general.
Na kwa muonekano wako uliona mpira ulikuwa namna gani? Kulikuwa upendelevu kwa upande wote au la?
Niliona mpira ulikuwa vizuri vizuri kabisa. Wale ambao wamegagner, tukao wamegagner match vizuri sana, na mpira ulichezeka kwa fair play. Kwa sisi wa footballeur, en tout cas bitu ilikuwa mzuri.
Na kwa mwisho, ujumbe gani za kuwa nao kwa raia wote wa tarafa la Fizi?
Ujumbe ninaokuwa nao kwa raia wote wa tarafa la Fizi ni kwamba tusoutenir wa jeune na tukue pamoja na wa jeune, kwa sababu bila jeunesse hatuwezi kuendelea, na jeunesse nayo ijikaze kufanya kazi, sababu mimi naprône hapa kazi tu, na tukitumika kazi tukijua kwamba sisi wa jeune tupashwa relever madéfis za kwetu, tutaendelea mbele. Mimi niko mgombea kwa bunge la la jimbo, na huko kwa bunge la jimbo tutaangalia nini ya kufanya kwa kusawanyisha hii talent ya territoire yetu ya Fizi, na popote pale ambapo wa joueur wetu watatoka Fizi kuenda, tutakuwa pamoja nao kwa kuwasaidia peswatil. Niko numero 25 ku députation provinciale, na nadhani kwamba wa population wote wa Fizi watatuunga mkono na biko pamoja nasi kwa kila kitu, kwa kila kitu. Najua kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Benuita bile ese. Asante.
Asante sana Abi Tresor.
Asante.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abedi Milingita Sende.
Unakuwa nani?
Mimi ni coordonnateur wa association Subiri Muujiza Wako mu territoire ya Fizi.
Leo tumekuona katika uwanja wa Delinite daire ukiwa ukivalia logo na watu wengi wakiwa ukivalia logo ya etablissement ambayo umesema. Tulitaka kujua ulikuja kwa nini hapa katika uwanja huu wetu wa maendeleo.
Asante sana. Ikiwa mmeniona hapa pamoja na staff nzima, tumekuja kukamilisha finali ya Super Coupe. Na wazia wa 2022 2023 walitoka na wa 2023 kwenda 2024 walitoka. Sasa ilikuwa lazima tuone sasa kati ya 2022 na 2023 nani mwenye atakuwa na nguvu zaidi juu ya Super Coupe yenye ilichezewa mu territoire ya Fizi.
Na Super Coupe hiyo unaweza kutuelezea nani aliweza kushinda na wa kwanza amechukua ngapi na pia wa pili?
Asante sana. Super Coupe yenyewe ya kutafuta meilleure équipe, wa kwanza amechukua 600 400 $ na wa pili amechukua 200 $.
Na kwa sasa kitu gani ambacho mtaendesha baada ya nyinyi kumaliza super hii ambayo imeweza kumalizika?
Asante sana. Hii ni association ya maendeleo. Kile kinafuatisha hapa tunafanya uorozeshaji. Tutaorozesha wanawake, sijui tunaita waveve, wanjane pamoja na baorphelins, kuko macadeaux za misaada yenye association itakwenda kuwapatia.
Tunakuwa katika hatua za uchaguzi, sijui kitengo chako kina ujumbe gani kwa wale ambao wamegombea?
Kwetu sisi watu wenye tunapenda maendeleo, tunaalika wenyewe wanakuja eti wachaguliwe waje na akili ya maendeleo. Sisi tumekutaniwa huku kwa ajili ya maendeleo, nao wafate nyayo ya maendeleo ya territoire ya Fizi.
Ndugu Asende, tunakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana ndugu mtangazaji.